Kama unataka kutengeneza chapaa, kama wewe ni kijana hapo uko na simu, uko na internet, basi leo show si ya kukosa, kwa sababu ndani ya studio niko na wageni wawili ambao wanafanya makubwa. Najua umekuwa ukijiuliza, je, watu wanatengenezaje chapaa huku nje? Na siku hizi unajua si kama zamani ati unatuma, how do we call them? Unatuma CV. Watu wako na talanta huku nje na wanatumia talanta zao kutengeneza mikwanja mirefu. Labda mama yako anaweza kuwa ama mzazi wako anajiuliza, na hii TikTok ni nini? Na hii kitu mnaitanga content creation ni nini? Basi papa hapa ndani ya Alasiri Show utakuwa unapata uchambuzi kwa kina. Nitakuwa na wageni wawili. So leo hakuna ati ule mrengo ambao utakuwa unaumia. Leo niko na mwanadada na pia niko na mwanaume ndani ya nyumba. Tutakuwa tunazamia swala nzima la content creation. Je, content creation ni nini? Unapata siku hizi vijana wa siku hizi wamezamia sana kwenye simu zao, kwa barabarani, manyumbani, mtu ako kwa simu anakuambia yeye ni content creator. So content creator ni nini?
Kwa wale ambao wasionijua ama kwa mara ya kwanza ambao wanashindwa ya kwamba huyu ni yupi, kwa majina naitwa Babu wa Kiafrika, ukipenda niite Wilson Barario.
Aha, tunataka kukujua jameni. Wilson Barayo.
Naam.
Mbona babu wa Kiafrika? Unajua watu wanaweza shangaa kwa studio niko na mzee vipi?
So hivyo manake Babu wa Kiafrika ni jina la usanii.
Aha. Aha.
Nikiwa katika shule ya upili ndipo nilipewa ile jina Babu wa Kiafrika. Nilikuwa nafanya mambo ya uigizaji pale na nilikuwa napenda hasa katika mambo ya uigizaji, ndio nikafanya show moja pale tukiwa katika shule ya upili, ndo wakanipa hilo jina, wakaniita Babu.
Aha.
So kutoka hapo nikawa tu limeshika tu jina Babu wa Kiafrika.
Kabla tuende mbali na historia yako, labda nitakuwa nakurudisha nyuma kidogo.
Naam,
Babu, venye umesomea wapi, umekulia wapi, mazingira yapi, na mbona babu? Because nadhani hiyo wakati, because kama mimi kwa mfano wakati na grow up tulikuwa hii generation yenye unajua tunaangalia ma superstars, celebrities.
naam, naam, yes,
Nadhani hiyo wakati mimi na grow up ndio akina Nameless wanatoka, akina Nyashinski, akina the late Isa, unaona?
naam,
So tulikuwa tunapenda kuiga ama kufanana sana na wao, tunapenda kuwaiga.
okay.
Lakini sasa hapa babu, sijui ulikuwa unaiga kama mzee vipi?
Naam, nikiwa mule nikiwa mdogo mimi mwanzoni, mimi ni mzaliwa wa kule kaunti ya Kisii.
Aha. Ah.
Nimelelewa pale mashambani.
Wewe ni mtoto wa
Mimi ni mtoto
mashinani.
wa mashinani.
Aha. Wewe ulikuja Nairobi na basi?
Mimi ni yule ambaye nililetwa.
Uliletwa Nairobi? Ah, wewe hukuzaliwa huku.
Jamani, ungeniacha kwa stage pale, ningeokotwa kwingine.
Aha. Unajua wanasema kuna wenye tulizaliwa na kuna wenye waliletwa.
Naam, naam.
Wewe uliletwa. So umelelewa pale mashambani.
Mimi nimelelewa mle mashambani na nashukuru Mungu ya kwamba katika kule kulelewa mle mashambani kuna yale ambayo nilijifunza, hasa katika uigizaji.
Kabisa.
Ndipo nilisomea shule ya msingi pale inaitwa Rienyachuba, nikatoka pale nikaenda shule ya upili ya Boitang'are.
Aha.
Nilipomaliza kutoka Boitang'are ndipo nikaja humu mjini.
Sawa, tutakuwa tunazuia hapo msikilizaji. Wacha tupate kumjua yeye anaitwaje. Aha.
Aya, kwa majina naitwa Kerubo Rita, mwanafunzi katika chuo hiki cha Kenya Institute of Mass Communication.
Naam, msikilizaji, unavyosikia huyu hata Kiswahili ndio haiyuko, si mdomo chake. Lakini mimi nitakuwa namfunza because show yangu ni ya Kiswahili. Tunasema hii inaitwa Taasisi ya Mafunzo ya Wanahabari. Hebu sema hivyo Rita.
Taasisi ya
Aha. Mafunzo ya Wanahabari.
mafunzo ya wanahabari.
Na kuna msikilizaji wetu huwa anasema hii inaitwa Kenya Institute of Making Celebrities. KIMC.
Kweli, media nayo ya celebrities.
Hapa ni celebrities. Content, tunajua watu wengi wanataka kujua ukifanya content unatengenezaje mkwanja, na hii content ni nini? Unajua bado content unaweza pata ni wash wash na hatujui. So bila kuweka, wacha tuende mbele. So mimi nimekuita Babu wa Kiafrika, hiyo ni jina ya usanii.
Naam, naam.
So wewe sanaa yako ni nini?
Mimi hasa ni mwigizaji, pia mimi ni radio presenter.
Aha. Okay.
Ninafanya katika kituo cha Inka FM, ambacho ni kituo cha nyumbani.
All right. Aha.
Tunatangaza kwa lugha ya nyumbani ambayo ni Ekegusii.
So watu wametegea kufanya nini?
Naam.
Kujua venye wanatengeneza chapa. But mimi nataka tuanze on this point. Kuna huyu msee, kuna huyu mwanadada anaitwa Milly Chebby. Sijui kama unamjua? Unamjua Milly Chebby? So Milly Chebby alikuwa na work kama PR wa under the kwa DP, kwa ofisi ya Deputy President.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa anashughulikia maneno ya public relationship, ile image, si ndio?
Yeah,
Huyu msichana ama ni mwanamke akawacha ile kazi. Kisa na maana alipo pesa mzuri kuliko venye anatengeneza na content.
exactly.
Unaona?
Mm.
Mimi hapa nafanya kazi, unajua hii ni kituo cha serikali, si ndio?
Naam.
Mi nataka nifanyie kazi kama tuseme kituo cha serikali. Mi najua because hapo kuna marupurupu nini nini.
Naam.
But tumepata mwanadada hapa anafanya kazi on the highest office, the second highest office in the land.
Yes.
Amewacha, ameenda kufanya content creation. Ati iko na pesa mingi. So tuanze content creation, wewe unajua ni nini?
Ni ukweli. Kuna watu ambao wako na vipaji, ajui hicho kipaji vile anaweza kukifanya ama anaweza kukiweza kukielezea mbele ya watu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Mfano kama wewe ni msanii, unajua kuandika nyimbo, lakini hujui jinsi ambavyo ukiandika hizi nyimbo utazipeleka wapi.
Mhm.
Hujui vile ukiwa na sauti nzuri utafanya hii sauti ikaweze kusikika wapi.
Mhm. Mhm.
So mwanzoni lazima ujielewe, ujue wewe ni nani na ni nini ambacho uko nacho.
Mhm. Aha.
Ukishajijua na ukishajua chenye uko nacho, unaweza songa mbele.
Mhm. Naam, hayo ni maoni yake Babu wa Kiafrika. Sasa kwenye upande wangu wa kulia tuko na mwanamwali ambaye anaitwa Rita. Naye Rita, tunaweza taka kujua wewe kwa maoni yako content creator ni nani na content creation ni nini?
Kwanza nitaomba msamaha, mtaniruhusu niongee Kiingereza kwa sababu Kiswahili si lugha yangu vizuri, si mdomo changu.
Aya. Si mdomo chako, you have just landed.
Content creation, like he said, is basically any talent you have and you're creating as much money as you can from it.
Ah, mhm,
It can be cooking, it can be singing, it can be dancing, it can be cinema, it can be fashion, it can be anything.
mhm, mhm, mhm,
So content creation, vile huo msichana alisema ati content creation iko na pesa mingi. If you're consistent enough to create content, sababu especially during the COVID period, a lot of people were on their phones, a lot of people were on the internet, and I think that's when people discovered that content creation is actually a job.
mhm, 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 mhm,
It's actually something that can pay bills. It's actually something that can give you a lot of money.
mhm, mhm,
So content creation ni mtu anayetumia talanta yake to the maximum, and then eventually watu wanaanza kukutafuta, wanakwambia nataka unifanyie hii, nitakulipa. Nataka unitengeneze hii, nitakulipa.
mhm.
So that is what content creation is for me. Yeah.
So tukibakia tu hapo kwa side yako Kerubo, ulikuwa unasema fashion. Tuambie content yako yenye watu ndio waende wafuatilie, ni nini huwa unafanya pale sana?
Content yangu basically ina concern putting outfits together, colors, kama for example colors unaweza match, colors huwezi match, outfits unaweza vaa for particular events like office wear, street wear, hizo zote.
Mhm, mhm,
I literally differentiate all of it.
mhm,
And mostly najaribu ku-empower wanawake, plus size women wenye wametengwa katika society because they're believed to be big women, of which I'm trying to create a platform that shows them that they are also basically as important as petite women.
mhm, mhm, mhm.
So kwenye mtandao wangu it's basically just love for plus size women and fashion for all types of girls.
Eva.
Manake sasa hivi mimi nafanya kibarua, lakini bado katika likizo ama weekends, wacha niseme weekends, ninaitwa bado ku entertain.
Mhm, mhm, mhm.
Pia nafanya UMC.
Aha. Mhm,
Mfano kama sasa hivi nafanya UMC kwa mojawapo wa senator ambaye anawania kiti cha useneta Nakuru County.
mhm.
Nafanya UMC. So nikifanya UMC kwa siku mimi nalalisha hela bana kwa mfuko.
Ah, tutakuwa tunakuja tujue ni pesa ngapi hizo ambazo unalalisha kwa mfuko. Enyewe pesa ikilala, mimi unajua na mimi siwezi lala kwa nyumba moja na pesa imelala kwa hiyo nyumba. Haijawahi tokea.
Naam, naam, naam.
Kweli.
So tukuja upande wako Kichuna Kerubo. Ah, we mbona manufaa ya kufanya content creation ni yapi?
Kwanza, I can say there's a lot of exposure. You get to meet a lot of different people.
Mhm.
You get to find yourself in a lot of different situations zenye zinaweza ku benefit not only now but also in future. Na wamesema hiyo kujulikana, kuweka pesa kwa mfuko, na pia nasoma sana.
Mhm. Mhm.
As I continue to do it, I'm learning editing skills, I'm learning to take my own pictures, I'm learning to take my own videos, I'm learning to dress up.
Mhm.
So aside from learning and getting money, na pia ni kitu unajivunia kufanya kwa sababu huwezi kuwa unafanya kitu kila siku kama hupendi kuifanya. So there's also that, yeah.
So mi niulize sasa, kuna exposure.
Naam.
Wewe ukienda hapo nje useme mi naitwa Rita, by the way mimi ni content creator. Mapokezi yako aje hapo nje? Hiyo ni kama professional like nowadays ukisema unajua kama mimi ni mtangazaji kabisa, mimi nafanya kazi ECN, then unauliza, dada ati mimi ni content creation. Reception inakuwaje kwanza ukisema wewe ni content creator?
I can say as much as watu wengi wanajua about content creation, a lot of people still aren't open-minded that it's actually a job. Watu wengi, ukiambia mtu we ni content creator anakuchukulia kama we ni mtu tu wa kawaida, unachukua simu unapiga picha.
Aha.
But They don't understand that there's a lot of investment in content creation. Ni kama tu kazi ingine, unaamka, unatengeneza na unalipwa. So nimepatana na watu huku shule wananiambia wananijua, watu wengi sana wananiambia wananijua from my content. And na pia kuna watu nimepatana nao wenye wanadhani tu ni mchezo, wananiambia, You can't be telling me you are getting money with your content, that's a joke." But watu wanafaa kuelewa kwamba content creation ni kazi tu kama kitu kingine.
Kuna hili swala. So wewe umepatana na mafans wako. Mtu amko mnajuana, but anakusimamisha na kuambia, "You know what? Nakujua Rita."
Yeah.
Wewe unaifeel aje sasa? Hapo si wewe umejiintroduce, ni mtu amejiintroduce anakujua. How does that make you feel?
Vizuri. Ni vizuri, ni vizuri, na pia inakumotivate to continue doing it, kwa sababu as a content creator saa zingine unaweza pata, tuseme umetengeneza video and the reception out there isn't what you expected, because with content creation it's about the numbers. Watu wangapi wana view, watu wangapi wana like, watu wangapi wana share, kwa sababu hiyo ndio itakuletea pesa. Kama watu wana watch content yako lakini hakuna mtu ana share, ifikie ule mtu mwenye atakulipa, utajipata pale umekwama. Na pia you have to create quality content. So mi naweza sema nafurahi mtu akiniambia kwanza ananijua, ndio hata nakuwa motivated, nasema, "Eh, acha niendelee kutengeneza."
Ulali, unalala na viatu.
Silali sasa, silali sasa. Na unajua sasa pesa ndio inaendelea kuingia kwa sababu watu wanaendelea kunijua. Yeah.
Reception. Tumeenda wewe na wewe pahali pale tunakula, tunapata kiamsha kinywa.
Naam.
Naambia boss, by the way, mimi si unajua mimi nafanya pale ECN Radio, mimi ni mtangazaji wa Alasiri Show. Na upiga mwingi pale Alasiri. Na kaka wewe babu wa Kiafrika, anasema wewe ni babu wa Kiafrika content creator.
Naam.
Sijui reception wewe unaonanga watu wana react aje?
Kabisa, yani kuna ile heshima ambayo unapewa. Mfano mie nakumbuka wakati nilifanya show mojawapo katika stesheni ambayo ni stesheni kubwa, naweza kuitaja tu iwapo utaniruhusu.
Kama umelipia matangazo lakini sawa tu, unajua wanapatia Kaisari yake.
Naam, wakati naam, siku moja ni mimi nikaitwa pale K24 na kundi hili ambalo linajulikana kama Jungu Kuu, akina Mama Kayai. Wakaniita pale nikaakti kama Mkale katika show yao ya Jungu Kuu. Jamani, wakati nilipoonekana kwa TV, ai, majamaa waliniheshimu mpaka wale ambao walikuwa wanakudhalilisha, unajua manake wanaona uko na kipaji, lakini hicho kipaji chako unakiachilia pale chini.
Una make steps.
So wakati waliponiona kwa TV, akasema da, huyu jamaa huyu ataenda mbali, manake hata kile chenye alikuwa anazungumza ana kitu bana. Yani, so kuna ile heshima unapewa. Kitu cha pili, na wakati ambako sasa hivi jamii inajua ya kwamba mtu akiwa na kipaji kinalipa. So mfano mimi huwa napata nikikaa pale katika maeneo ya Naivasha, unapata ya kwamba naitwa, "Ah, jamani, mimi niko na vitu nauza, njoo kanitangazie watu hapa."
Ai, kwa ile mitandao yako.
Katika kuna zile hoteli kubwa kubwa, mfano kama kuna show naenda kuchapa pale Naivasha, ambayo sasa hivi yani washani book naenda kuperform. Unaona, sasa wakati mtu ashagundua ya kwamba una kipaji, ndugu yangu, unachukuliwa, unaambiwa ya kwamba kuna kazi hapa, njoo ukaifanye. So mimi nasema ya kwamba kuna kule kutambulika.
Ndio.
Kitu cha pili, mfuko hautakauka. Yani manake sasa wewe ukienda ukichapa show, kuna mwingine na yeye atakurefer. Ni kama reference tu.
Ndio.
Mtu anakuambia ya kwamba da, kuna fulani alinifanyia MC. Kwa mfano nikifanya MC kama harusi, nikifanya MC kama wa kanisa, napata ya kwamba watu wengi wanataka kujua ya kwamba ai, huyu alifanya MC hapa ni nani? So na yeye anataka ananirifaa kwa mwenzake.
Afanyiwe. Ndio.
So kwa hivyo kama kule Naivasha nishafanya harusi nyingi sana. Sasa watu wanafurahia manake wakiona pale. So kwa hivyo kuna kule kutambulika, kuna kule kuweka hela kwa mfuko.
Kwa mfuko pesa ngapi mingi ushaweka kwenye mfuko wako?
Naam, katika uigizaji mimi naweza shukuru sana kundi la Jungu Kuu. Walinipatia hela mzuri. Unajua pengine huenda nisihitaji ile exact.
Mamilioni tunaongelea hapa?
Hapana, unajua la msingi unaona kama hauna kitu kwa mfano sasa upate mtu ambaye anakulipa per episode, amekulipa let's say 15,000. Hiyo ni pesa mzuri kakangu.
Na utatandika episodes kadha wa kadha.
Manake na mfano umefanya episode kama 4 kwa mwezi. Sasa hizo ni hela mzuri bana.
Kabisa.
Hiyo hela ishakutoa mahali kwingine, imekutoa katika bahari ya umaskini, imekuleta katika mahali ambako utashiba kidogo tu.
Imekuweka pahali fulani. Haya, Rita, unaambia watu wavae wang'are vizuri, unaambia wa color coordinate,
Naam.
Kabisa.
vaa hii suti na hii, unaenda kwa mazishi vaa hivi, una upendeze. Pesa ngapi ushaweka kwa mfuko?
Mimi naye na prefer kutosema.
Lakini
Because mi najua lakini unaweza sema ECN wananilipa pesa mzuri tu, mi naridhika. Okay, tuweke tu like average inalipa. Content creation inalipa.
Inalipa, inalipa. Kama unafanya kazi mzuri, inalipa.
Inalipa vizuri.
Unajua ina depend on the type of work you deliver. If the person who has hired you has told you deliver this kind of work, for example, mi naambiwa tengeneza reel ya hii time, piga picha, uedit hivi, alafu anakuambia atakulipa hivi. There's a contract you sign and everything. So ukideliver kazi mzuri, unalipwa vizuri. Hivyo ndo naweza sema. Lakini ukichukulia content creation seriously with consistency, vile amesema, ni kitu inaweza kulisha, inaweza kulipia rent, inaweza kulipia shule. Content creation is actually a very good job. And the beauty of it, you do it at the comfort of your own home, na simu yako, na kamera yako, na tripod yako, unang'ang'ana tu na hata saa 9 unaamka usiku, unaamua una create. That's the beauty of it.
Kenya iko na watu ya maana. Ulikuwa unaona hasa katika vijana kama hao walikuwa wanakuja katika jukwaa wanasema fimbo ya Nyayo inaweza. Unakumbuka nikiwapatia hata maziwa ya Nyayo, vijana walikuwa wanafurahia.
That was Moi.
That was Moi.
Na huko KBC mlipatana labda kwa bahati nzuri na Nyambane, because that time nadhani
Alikuwa anapita, hiyo time alikuwa anapita.
Because yeye ndio alikuwa na imitate Moi nadhani kwa sana.
Kwa kusema kiukweli, hao ndio walinipa morale kabisa. Sasa tukija na kwa huyu mzee mwingine.
Sasa nataka tufanye transition because bodyguard wa Nyambane mwenye alikuwa anaiga Moi, bodyguard, wakati Moi ametoka kwa madaraka, Kibaki ameingia, yule bodyguard alikuwa na mwili kama wa Kibaki.
Naam. Kabisa.
So transition ikafanya Nyambane akarudi nyuma ya bodyguard wake.
Naam. Sasa
Haya, twende kama mzee.
Kama mzee.
Mzee wa maneno machache sana.
Sasa bibi, nataka nikuambie ya kwamba sinaka maneno mingi, lakini mtu akikuja baya nasema ni kubavu.
Unajua mzee alikuwa, kuna wakati niliona clip yake anasema watu wasikunywe pombe. Hebu utaambia nini wanafunzi ama wana community, wanajamii wa hii ECN Radio? Utakuwa unawaambia nini?
Sasa bibi, nataka nikuambie kama kazi yako ni usiku na mchana, ati wewe ni kukula pombe, hauna maana, wewe ni kubavu kabisa. Na sasa, kwa sababu ya muda, Tunaweza kusichapa haraka haraka, tukuje ni my friend.
What? Sababu ya muda.
Unajua sasa, wacha nikwambie, mimi juzi nimeteua huyu jamaa akuwe kama running mate. Majamaa wengine my friend wanaanza kusema ati oh, mimi sijui kuchagua my friend. Sasa hiyo maneno
Lakini ni vizuri ya, unajua mheshimiwa, kuna penye unachemsha kwa sababu running mate wako yule mwania mwenza anasema watu wake wapatiwe nyama na mchele.
Naam.
Sijui uko na nini ya kutuambia mheshimiwa?
Lakini my friend, unajua wacha nikwambie, kama hao watu wengine lazima uwapatie kitu ndio wakula at least bwana.
Lakini nyama na mchele na soda ya Coca-Cola.
Kenya hii my friend ni kucheza kama wewe. Usipocheza kama wewe utabaki tu umeumwa gunia bwana.
Na yule mzee wa kitendawili sasa unaona atakushinda.
Haya. Sasa mimi nataka niambie kitu kimoja. Huyo jamaa ni bure. Mimi nilicheza kama mimi. Niliona ya kwamba mimi napiga kona. Unaona wamama ni watu muhimu katika jamhuri yetu ya Kenya. Mimi nikaona wewe nileta Martha Karua. Akuwe katika upande wangu. Sasa hii jamaa ingine iko naweza kupiga mdomo tu ati ametuchagulia mama. Na mimi nataka niulize yeye. Kwani mama si mtu katika jamii?
Hapo umeniweza, lakini wanasema unajua wewe umezeeka, unafaa uende Bondo mzee.
Hakuna sasa ile mambo ya fitina. Mimi pale niko na nguvu. Niko na nguvu kabisa.
Risasi bado iko? Risasi iko moja ama ngapi?
Mimi kwa sababu ni ile moja kali.
Na sasa mzee si walisema uachie Kalonzo hii maneno?
Hakuna.
Na amekuruka.
Hakuna vile mtu ile itakuwa inakuja kutoka nyuma na ile inachukua tu. Hiyo pale sitakubali. Mimi pale niko na nguvu.
Wow. Basi
Sasa kuna ingine moja nataka nichape tu. Sasa mimi nataka niseme hivi. Kuna watu ambao walianza fitina bwana. Walisema ya kwamba sisi tukikula chakula Sisi hatuwezi tukaongea. Hiyo kitu imenipoa kabisa. Walisema sisi tulipikiwa kuku ndio tukaingia katika hii chama ya Kenya Kwanza. Hiyo kitu imeniharibu roho kabisa. Lakini sasa niulize, kama tulipikiwa kuku na tukakula mzuri, kwani utacomplain kanti?
Lakini si wewe ni Weta the fifth.
Sasa mimi Unajua sasa Rao hakuwa anatupikia yako tu kaukari.
Bado unasimama?
Sasa mimi nilienda pale nikapata tumepikiwa kaukari. Sasa mimi singe complain.
Ni ugali tu mlipata asubuhi. We jameni.
Kwanza ile kuku yule jamaa alikuwa ametupikia.
Kienyeji.
Usimuone hivyo bwana. Ni mtu ambaye anajua kupika hako tu kuku.
Bala, what can you say about that? Unajua tuna content creator mwenzako hapa. What can you say, Rita?
Hiyo ni talent.
Eh?
Talent. He has literally balanced close to almost past 6 voices. And all of them are adequate. Yani,
Unajua tu huyo ni nani?
Najua ni nani. I think that's real, and that's content. You know, kuna mtu labda anaweza fanya hivyo na labda anaona hiyo si talent, ataenda watu wamcheke, nini. But at the end of the day, if you believe in what you're doing, that is what is going to bring food to your table. Kwa hivyo hiyo ni talent.
That is talent.
Na kwa wasikilizaji, kuna kitu ambacho huwa nafanya ambacho nimekiweka katika pale kwa YouTube yangu, ambacho kinaitwa Wambea Mtaani.
Ndio. Wambea Mtaani.
Hasa ninaangalia zile hulka ambazo zina happen kidogo. So ningependa tu kuwachapia niingize sauti moja ya kama nikiguza hiyo sauti usinichukie useme ya kwamba da huyu atuiga huyu. Huyu atuiga. Naam.
Tuichape haraka haraka because mi ni mfuatiliaji mkuu wa content yako.
Naam.
Na najua huwa inaelimisha sana kijamii.
Naam.
Na hiyo humor ndio inafanyanga sometimes na stick to it.
Kabisa.
Like unaleta strong message but in a comical way.
Yeah.
Yeah. So tuchape kwa sababu ya muda pia.
Naam. Na mpenzi msikilizaji wa ECN Radio, karibu katika ndani ya Wambea Mtaani na mie Babu wa Kiafrika ukipenda niite Wilson Barario. Mpenzi msikilizaji, hii leo ningependa kuangazia wale watu katika mtaani, wao wanazunguka kila siku, siku na mchana walali. Wanasema ya kwamba da fulani ameingia Freemason, da fulani ni Illuminati. Ni kwa sababu wewe msikilizaji umefanya kazi yako vizuri, ukanunua gari, ukajenga nyumba nzuri, na sasa watu wakiona ya kwamba wewe ushajenga nyumba, ushanunua gari, hao watu wanazunguka kule katika mitaani. Unasikia wanasema, unajua sasa sikia nikueleze, unajua sasa huyu jamaa saa hii, angalia zile ngali ameanza kununua. Angalia zile nyumba siku hizi anajenga. Sasa mimi unajua sasa mimi nikiangalia mzuri, na hiyo hii si pesa yake hii. Hii pesa ni pesa ametoa kule kunzimuni. Unajua siwezi nikakubali mimi. Unapata ndugu msikilizaji, unapata ya kwamba wakati wewe unatembea, umefika mle kijijini, unatembea sasa, wewe uko na gari lako, ukipea mtu lift, mtu anatoroka, mtu anakataa, kwa sababu mumbea ashazunguka mle mitaani, mle kijijini, anakutangaza ya kwamba fulani ashanunua gari, gari ni ya Freemason. Usiku na mchana wanatengeneza pesa ambazo ni halali. Mtu anatengeneza pesa, lakini sasa wewe ukianza kujenga nyumba nzuri, ukianza kununua gari, wanaanza kusema ya kwamba hizo pesa umetoa kwa Freemason. Ndugu mpenzi msikilizaji, watu kama hawa ni wambea, watu kama hawa ni wadaku, usiku na mchana wanazunguka kule mtaani wakikutangaza ya kwamba yule kwa sababu atayenga yumba, ile yumba ni ya Freemason, zile mbeza ako nazo ni mbeza za Freemason. Ndugu mpenzi msikilizaji, watu kama hawa chungana nao, lakini la msingi watu kama hawa wako mitaani, wako vitongojini, wako kila mahali. Tukutane hiyo kesho Mwenyezi Mungu akitujalia katika ndani ya ECN Radio. Na mie Babu wa Kiafrika ukipenda niite Wilson Barario.
Hebu tupatie like tips za haraka haraka zenye unaweza share kama mwana content yenye zinaweza tusaidia.
Kuna basic essentials naweza advise mwanaume akuwe nazo kwa closet. Kama a pair of khaki pants, hizo nazo zinahitaji kuwa mingi kwa sababu khaki pants they can work both casually na officially. T-shirts za black na white ni very essential because white and black are very universal colors, so they go with almost every other color of pants you wear. Make sure uko na suti at least mbili ama tatu.
Mbona unajua kama ni mimi unaambia, unaniambia direct. Wacha kupitia kwa content yako.
Don't go through the content.
Wacha kupita na huko. Niambie nunua suti.
Nadhani kama mwanaume inahitaji kuwa na suti mbili ama tatu. Unajua suti once uko na hiyo koti na uko na hiyo pants, you can figure it out from there. Koti unaweza vaa hata kwingine, trouser unaweza vaa kwingine.
Si lazima nipige suti juu chini. Okay.
Unless sasa unaenda meeting inahitaji uvae suti. But I can advise a man to have like 2 or 3 pairs of suits.
Socks. Mwanaume anafaa kuwa na socks kila wakati. Hakuna kuvaa tofauti. Kama uko na bibi, lakini si lazima ukuwe na bibi, kwa sababu I know a lot of people who are neat and they don't have wives, they don't have girlfriends. Make sure
And that's where the problem comes. Wewe unajua kujifulia, utatafuta bibi.
Ni wewe kama mwanaume ndio ujichungi, kwa sababu huwezi sema ati sasa unangoja mwanamke akuja kuonyesha ni socks gani utavaa. Ni wewe inahitaji kwanza ujue ni nini utavaa, ndio mwanamke akikuja sasa aongezee juu. Ni wewe kwanza unafaa kujua. So mwanaume anafaa kuwa na socks, unafaa kuwa na at least 3 pairs of official shoes, 2 pairs of casual shoes. Kama ni sport shoes za kufanya tu maraundi, hizi maviatu mnavanga mkifanya raundi za kawaida, kama mkienda soko, mkifanya nini. Alafu sasa official shoes.
Hawa wanaume wenye wanaenda soko.
Yeah, naonanga wanaume sasa sana ndo wanakuanga na issue ya kuvaa, and I think that's very wrong because mwanaume ni rahisi sana mwanaume kuvaa kuliko mwanamke.
Okay, unaona, tuseme wacha tubaki hapo kwa nini? Kwa fashion. Celebrities. Siku hizi tunaiga sana celebrities. Umesema mtu akuwa na official shoes kama tatu. Akuwa na suti. So unapata na akuwa na sport shoes. Celebrities wetu siku hizi wenye tunaangalia kama kioo cha jamii, mtu anavaa suti, anaongeza na sneakers.
Ni ukweli.
Wewe kama mtaalamu, inaingiana?
Ni ukweli. Ni ukweli. There is a difference between fashion and style. Yeah? Fashion ni nguo yenyewe, vile unaonanga labels, kuna Dior, kuna Balenciaga, kuna mingi sana. Fashion, style ni uwezo wako wa kuziweka pamoja. Ule mtu mwenye anavaa suti na anavaa na Air Force Ones, hiyo ni style yake. Hivyo ndo ameona inaweza. Lakini hiyo style haiwezi ingiana na kila mtu. Sababu mimi kuna mtu atavaa suti na Air Force Ones na nitamwangalia vibaya. Lakini kuna mtu nitaona anakaa vizuri. So mtu wewe kama mtu unafaa kufigure out style yako kwa wapi? Unafaa kufigure out ni nini ukivaa unakaa vizuri. Na unafaa sasa kuandamana na hiyo njia. Hivyo ndo unafaa kwenda.
Mi nishaipatana na wasichana kadha wa kadha wananiambia, mi nachukia wanaume wanavaanga sneakers, sport shoes. And you're like, okay. Mbona huwa mnachukia wanaume wanavaa sports shoes?
Lakini kwa kusema kiukweli, wanaume tuko na shida ya mavalio. Kwa kusema kiukweli. Mfano kama mimi kuna nguo zenye siwezi nikavaa. Nguo zenye zinanishika ama nguo ambazo huwa na mostly napenda kuvaa kama official. So mimi vitu zingine zenye zinanishika ama nini huwa sipendi. Na pia inategemea na malezi, na nimekuja ku realize ni malezi pia. Unapata ya kwamba kuna vile wazazi wako wanakuambia vaa hivi. Tena kitu cha pili kimechangia pakubwa sana ni mitindo. So nikiona mtu fulani amevaa hivi na mimi nataka kumuiga hivyo tu. Hizo ndio vitu ambazo zinachangia. Lakini ikifika ni katika hali ya mavalio, yafaa mtu mwenyewe yeye ajue yeye ni nani. Testi yake ni gani. Na wakati ambako unaenda kuvaa, kwa mfano kama hii kazi yenye tunafanya, hii ya mfano ya kuigiza, mfano niweke hivyo. Mimi wakati ambako naitwa kwenye hafla ya kuigiza, mfano kama nikifanya UMC, nikifika maeneo fulani kuna yale maneno siwezi nikayataja.
Ndio.
Nikifika katika kanisa kuna jokes ambazo siwezi nikaweka. Manake hapo ninaangalia mwanzoni mimi nikifanya UMC, naangalia kundi la watu. Kwa mfano kama sasa hivi kuna maneno ambayo hatuwezi tukayataja, manake hii ni show inasikilizwa na watu wengi.
Unaongea na nani? Na watu wengi, kweli.
Unaona? The same thing yafaa tu kijana ajue anavaa nguo fulani kwa wakati gani.
Kweli.
Haya.
Huwezi ukatoka mimi nishakuoa na kupeleka kwa wazazi wangu.
Umevaa skirt.
Umevaa nguo ambazo zimekushika. Umeacha kifua wazi, umeacha miguu wazi, unaona? Yaani kuna vitu kuna viegezo fulani ambazo yafaa ufuate wakati ambako kwa wakati fulani.
Naam, msikilizaji, basi nadhani umekuwa umejifunza mengi. Imagine muda wangu unanipatia kisogo, niko na chini ya dakika 6 hivi, nilikuwa na sepa naenda kwenye kasri yangu. Ila kwa swali la haraka haraka hivi, kuna vitu nilikuwa nataka tu highlight na nitakuwa nataka kauli yenu moja moja tu nikimalizia. La kwanza, kuna huyu msee mwenye amekuwa akiyela anapiga kelele kwenye mitaa. Anaenda kwa polisi pale anapiga nduru, anapiga kamsa. Anaenda sokoni anapiga nduru, anapiga kamsa. Hiyo ni content.
Naam. Katika upande wangu mimi naweza sema ya kwamba unajua siku hizi
Kwa maneno machache, sekunde kama 30 hivi.
nikukumbushe kidogo, kuna huyu jamaa anaitwa Githeriman. Githeriman alitoka from nowhere akafanya hicho ndo akawa ameomoka, lugha ya mtaa ambayo inatumika.
Ndio.
So kwa hivyo kuna kitu ambacho mtu anaweza fanya, Upate kesho hayo ndio mafanikio yake.
Ama hiyo ana chase clout ama ni content?
Lakini Naam.
Jibu lako ni lipi?
Ni content.
Kupiga kelele. Haya, kwako Rita.
Siku hizi nadhani watu wanafanya content in the name of impressing your audience. Sasa zingine audience yako inapenda ukijiaibisha, hiyo ndio content wanataka.
Naam.
La mwisho, content ya mwisho, how extreme can you go with your content?
Naam.
Nilikuwa nimesema hapo kwenye mwanzo mwanzo wa kipindi, kuna yule wa Jesus Family walituwekea pale wakiwa wanajifungua, wanatuonyesha that process. Is that extreme ama hivyo ndio watu wanataka?
Mimi ningependa kusema hivi, ijapo tu utanipa dakika 2.
Ah, dakika 2 hatuna because zimeisha. Tuko na sekunde za kuhesabu.
Naam, sasa hiyo mimi naweza sema hivi, fanya content yenye haitapoteza watu kiheshima.
Hiyo ni content.
Naam, fanya kitu ambacho kitaleta watu pamoja na kielimisha watu katika jamii.
So unaona hapo hiyo ni content nzuri?
Hapana.
Upande wako mwanadada, because mwanadada alikuwa anajifungua pale. Akaambia watu wa kamera yake kabisa anajifungua mtoto.
Okay, naweza sema labda
Katika Facebook page unaweza nitafuta as Barario the Actor. Barario the Actor. Vile vile katika YouTube unaweza nipata pale katika Barario the Actor. Na katika TikTok nitafute pale as Barario 0. Hapo nimeweka mambo ya spiritual work na kuelimisha elimisha tu.
Hata wewe umeingia TikTok.
Naam.
Ah, tuende upande wangu wa kulia.
Haya, Instagram unaweza nipata Kerubo Rita, Kerubo_Rita. Alafu kwenye TikTok unaweza nipata Rita Kerubo.